Na wanachama wa kamati ya afya katika bunge la Seneti sasa wanaitaka idara ya upelelezi ya DCI pamoja na kiongozi wa mashtaka kuwapeleleza mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya usambazaji dawa nchini Kemsa, Daktari Jonah Manjari, mwenyekiti wa bodi hiyo Kembi Gitura pamoja na wanachama wa Kemsa kufuatia kupotea kwa zaidi ya shilingi bilioni 7 katika mamlaka hiyo. Kulingana na ripoti yao, maafisa hao hawakufuata sheria za ununuzi katika serikali na ndiposa pesa hizo zilipotea. Wakati huo huo, wanachama wa kamati ya uwekezaji wamekashifu hatua ya rais kumteua Kembi Gitura kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya mawasiliano nchini licha ya kuwa ametajwa sana katika kashfa hiyo ya Kemsa.
For the witness.
As the chairman, you should also tell the executive to respect these committees are there through the constitution.
We will do that through our report.
It is clear. It has been already announced. What other confirmation do we require from the member? It is there. This is the excesses of the executive of making appointments.
Yes. In this case, what is so special that we are still interrogating other officers? He's mentioned, he's being promoted to another institution just to collapse it again.
I understand, and I understand, and I am aware. I'm repeating this again. It is not us who mentioned that that gentleman was seated in that office when these commitment letters were being given. It is the former CEO who confirmed this. It is only fair for that senator to be able to come in front of us and be able to now confirm and say that whether those things that were said were true or not.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, seneta wa kiti maalum Isaac Mwaura amepata nafuu kisiasa baada ya mahakama